Habari ya watu kukaa mahabusu, vikesi vidogodogo, vitu vya kijingajinga viko vingi vingi tu. Habari ya watu kukosa dhamana kwenye vikosa vya kijingajinga viko vingi tu. Habari ya watu wakati mwingine mtu ana hamu, maana unajua kuna wakati unakuwa na watu wana roho mbaya, unakuta mtu mmoja amekaa na roho mbaya pale, ana hamu tu mwenzake alale mahabusu. Sasa kwa kuwa ana hamu alale mahabusu, anajua Jumamosi na Jumapili hakuna anayepata dhamana, anakupeleka kituoni saa 9 kasoro hivi siku ya Ijumaa, ili tu awe na uhakika utalala siku mbili. Sasa tunao watu wa hivyo kwenye nchi, lakini kule kwenye mapendekezo yale yanasema vitu gani vitafanya mtu akae mahabusu, kesi gani zitafanya mtu akae mahabusu.
Ni wiki ya pili sasa, ndugu zetu bado wako mahabusu kinyume cha sheria kabisa. Mimi nataka niongee kitu kimoja. Hata siku moja muovu hawezi akamshikisha adabu mwenye haki. Hata siku moja muovu hawezi akamwadibisha mwenye haki, hata kama muovu ana uwezo kiasi gani. Inakuweje wewe unakuwa mstari wa mbele kuwashikisha adabu ambao unawaita wamevunja sheria ili hali hawajavunja sheria, wakati wewe tu sheria hiyo hiyo ambao unaisimamia unaivunja? Ni sheria gani ya Tanzania inayosema ukae na mahabusu zaidi ya wiki mbili? Sheria ya Tanzania inasema kwamba mtuhumiwa asikae zaidi ya masaa 24 mahabusu. Ndugu zetu ni wiki ya pili wako mahabusu, hawajapelekwa mahakamani. Nyie mkivunja sheria hakuna anayewachukulia hatua. Nyie ni haki kuvunja sheria, ila sisi wengine kuvunja sheria sio haki. Nimesema hata siku moja muovu hawezi akamshikisha adabu mwenye haki. Muovu hawezi akamwadibisha mwenye haki, hata kama na nguvu, hata kama sheria unaweza ukaifanya vyovyote utakavyo. Najua ni saa na wakati wa shetani ulioruhusiwa na Mungu kufanya yote anayoyafanya, lakini yote haya yana mwisho. Na ukiona hali hizi zinazoendelea, watu kulia, kubambikiziwa kesi, kuuawa, kutekwa, ujue anayetawala ni shetani, sio Mungu. Katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 29 na ule mstari wa pili anasema, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Ukiona Tanzania tunaugua, watu tunaugua, ujue ni mwovu anayetawala. Angekuwa ni mwenye haki anayetawala, ungeona watu wanavyofurahi. Usingekuwa unaona watu wanajiuzuru uzuru kama hivyo unavyoona makamu wa rais amejiuzuru. Ni makamu wa rais wa aina mbili chini ya utawala huu wamejiuzuru. Wengine wanajiuzuru, kuna mmoja amechomwa makalio sijui na moto na kitu cha moto amejiuzuru. Mwovu atawalapo watu huugua, ila haya yana mwisho.